Baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini mkoani Kigoma wameilalamikia serikali kwa kushindwa kutekeleza kikamilifu mpango wa mikopo kwa vikundi, hivyo kwa mujibu wa sera, ili kuimarisha mitaji ambayo itaongeza ajira hasa kwa vijana na kuongeza malipo ya kodi ya serikali, hivyo kukuza uchumi wa familia na taifa. Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wa madini mkoani Kigoma, Kigorema, Karoli Ndimaso, na baadhi ya wachimbaji na wamiliki wa maeneo ya madini wamesema licha ya kuunda vikundi kama ilivyoagizwa na serikali, lakini bado kuna ugumu, hatua ambayo wameiomba idara ya madini kutilia mkazo jambo hilo.
Tunasikiliza semina aina mbalimbali. Sasa zile semina tunapozipokea tunakwenda na hiyo, lakini zinaishia ndani ya makaratasi, utekelezaji inakuwa hakuna.
Labda niseme kiuchumi hali bado ni mbaya, na ndio maana wananchi tunaomba misaada kwa kupata vifaa kwa ajili ya uchimbaji.
Lakini pia nilikuwa nashauri kwamba na maafisa madini pia wawe pia wanasaidia katika hili.
Mmoja wa maafisa madini katika ofisi ya madini mkazi Kigoma, Maximilian Nara, amesema kwa sasa kinachofanywa na wizara husika ni kuhakikisha wachimbaji hao wanaondokana na kero hizo, hasa ucheleweshaji wa upatikanaji leseni, wigo wa elimu kwa wachimbaji na upatikanaji wa mikopo, ambapo mmoja ya mpango huo ni uombaji wa leseni kwa njia ya mtandao unaotarajia kuanza Septemba mosi mwaka huu.
Na wachimbaji wengi ambao wako maeneo ambayo ni ya vijijini, wizara imeshindwa kuwafikia kwa kipindi cha mifumo ya nyuma. Sasa wewe unamfanya mchimbaji akikaa kule kule alipo ataweza kupata leseni yake, ataweza kufanya malipo yake bila usumbufu wote na kuwa mmiliki halali na kulipa kodi halali ya serikali.
Idara ya madini Kigoma imeendesha semina ya siku moja ikishirikisha takribani wachimbaji wa madini na wadau 86, lengo ikiwa ni kutambulisha mfumo mpya wa teknolojia mpya, kujisajili na kupata leseni kwa njia ya mtandao.